Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, ilikuwa ni siku nzuri zaidi, siku ambayo wananchi walikuwa na jambo lao hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Siku ya leo ya Agasti 4 ilikuwa ni siku ya mwananchi, yani Yanga Day, na nipo na mwalimu hapa. Huyu alikuwa na heka heka takriban wiki nzima, sijui ni wiki ama ni mwezi mzima sijajua, lakini maandalizi ambayo alikuwa anayafanya katika kuelekea siku ya leo hii ndo tumeyaona ile mazuri yote ambayo yameendelea hapa. Mchezo mzuri wa kirafiki dhidi ya Red Arrows umekuja kuongeza furaha kubwa zaidi kwa wananchi kwa ushindi mkubwa wa mabao 2-1. Tazungumza naye hapa aniambie mengi zaidi kuhusiana na kikosi chake cha Young Africa na klabu nzima ya Young Africa. Mwalimu, hongereni sana wananchi.
Kwanza ya shukrani na hongera kwa Tanzania wote. Wale Solid Arrows, wale mabingwa wa ligi ya Zambia na mabingwa wa CECAFA.
Michuano ya Kagame.
Unanielewa?
Naelewa.
Yaani ndo sifa zao, ukitaja maana yake useme Red Arrows tu, hapana. Ni wakubwa, yani mabingwa wa ligi ya Zambia na mabingwa wa CECAFA.
Seme mabingwa Zambia
Ni timu zote hizi za CECAFA zote, kwa sababu timu shiriki maana yake ndio mwakilishi ndani ya nchi, ndio tafsiri yake.
haizoshiriki. Ndio.
Zote hizo bingwa wao ni nani? Red Arrows.
Red Arrows.
Red Arrows huyo ndo amekutana na mkono wa chuma Benjamin Mkapa mbele ya Yanga Sports Club.
We.
Anapigwa kwanza mwanzo mwisho, yani anapigwa na anapigwa pira kubwa mno.
Vibaya.
Yani anatamani mpira uishe. Yani vibanda umiza na wananchi wanatamani mpira uendelee, dakika ziendelee, dakika 180.
Usiniambie.
Wao wanatamani mpira uishe, hawatamani tena kucheza na Yanga Sports Club.
Wewe ulikuwa unatamani boli liendelee tu.
Ndo Aziz Ki kashaanza kuchanganya zile habari zake. Alafu ndo namsikia refa anapiga pie pie pie.
Mambo gani haya? Nasema vipi jamani, Azizi ndo kwanza na
No, Azizi ndo anaanza. Ni kama dakika 10 tu Azizi ndo anaanza, mwekee dakika zingine 90. Ndio iko jambo ambalo iko ni kubwa zaidi ambao tumeenjoy. Wananchi wameenjoy na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka wangu Filipo Mpango baba yangu amezungumza, amesema Yanga Sports Club ndo timu kubwa na leo sio tamasha, ni sikukuu. Kazungumza makamu wa rais wa nchi, yani raia namba 2 akitoka Dr.
Kafurahi wenyewe
Mama Samia Suluhu Hassan, anayefuata manake makamu wake Filipo anakwambia pamejaa Benjamin Mkapa, pamejaa shamba la bibi.
makamu wake. Hivi
Hajawahi kutokea tangu kuumbwa kwa dunia hii. Aliyofanya hiyo ni Yanga Sports Club, sio mimi.
Maneno ya mheshimiwa.
Maneno ya mheshimiwa. Na nyie waandishi mliambiwa vile mkaenda kule shamba la bibi
Mimi sijaenda. Mimi nataka nikuulize wewe ulienda?
mimi nimeenda na ndani mtiti nje mtiti.
Ukakutaje? Mwalimu, kweli hayo?
Mungu shahidi, na mimi na leo siku ya Jumapili kusema uongo. Ndani mtiti shamba la bibi, nje mtiti. Wamewekewa bonge la flat skin, yani kwamba kuanzia kule mpaka kule, yani
Hayo maandalizi yalifanyika saa ngapi? Mbona mimi sijaona?
yote jana usiku walifanyika, kwa sababu wananchi jana walikuwa pale Jangwani juzi, si ndio?
Ndio.
Ulimuona Bugatti anawatuliza, anawaambia tiketi zimeisha.
Ndio.
Hii iko ni kiashiria tosha, na serikali naiomba iko ni kiashiria tosha kuwa wananchi wenye nchi yao Benjamin Mkapa kwao ni ndogo.
Ndio.
Watu kwenda shamba la bibi, tafsiri Benjamin Mkapa ni mdogo. Serikali wajengee Yanga uwanja maalum wa shabiki 500,000 kwa ajili ya kutimiza hiyo haja yao ya mashabiki wote.
Mnaweza kujaza 500,000 nyinyi?
Sasa hapa watu 60,000, wengine pale 60,000 nje. Hapa shamba la bibi wanajaa 30,000. Sasa tuseme 500,000.
Wewe mwalimu wewe.
Hiyo ndo Yanga Sports Club, timu ya kimataifa.
Yanga mpya hiyo.
Makamu wa rais amesema timu kubwa katika nchi hii duniani Yanga Sports Club peke yake.
Duniani. Sawa, mwalimu, leo tumeona kulikuwa na shauku kubwa zaidi. Kwanza mmetambulisha wachezaji wenu, wengi wao ni wale wale ambao walikuwepo msimu uliopita, lakini maingizo mapya nao wapo. Sherehe zilikuwa kubwa zaidi. Prince Dube alivyopita pale mkasherekea, Clatous Chota Chama pamoja na Azizi Andambwile. Wewe mchezaji yupi ambaye ulikuwa na shauku naye kubwa sana kumuona siku ya leo hapa?
Clatous Chama, Play Store ya dunia.
Mwamba wa Lusaka, Triple C.
Yule mtu ndo binadamu mwenye thamani kuliko binadamu yoyote, binadamu mwenye maarifa kuliko binadamu yoyote.
Usiniambie. Mwalimu.
Clatous Chama.
Kwa nini?
Na mimi narudia tena, namba 10 bora duniani na barani Afrika kwa sasa Clatous Chama, goli 21 CAF Champions League.
Azizi.
She, au mimi nazungumza katika timu yangu mimi.
Yanga hiyo.
Wewe tafuta na mtu wako upande mwingine ambaye anamzidi Clatous Chama. Ukisema Azizi ipo kwangu mimi. Azizi ipo kuna timu nyingine. Mimi nazungumza Chama namba 10 bora barani Afrika, goli 21 CAF Champions League. Nitafutie wewe ambaye yuko mpaka sasa hivi namba 10 hiyo.
Kwa wengine kule kuna mabaki.
Nenda Percy Tau National
Al Ahly.
Hajafika hizo zile level za Clatous Chama.
Giant huyu Afrika huyu.
Percy Tau hajafika level hizo namba za magoli.
Hajafika.
Hajafika mwaka wote umechaka CAF Champions League katengeneza nafasi 5 za kufunga, Percy Tau nafasi 3. Nani bora? Lucas Ribeiro wa Mamelodi ndo namba 10 bora, nakwambia 10 bora barani Afrika. Kashindwa na namba Clatous Chama.
Usiniambie.
Unaelewa?
Kuna makubwa zaidi ambayo mnatarajia huyu kwa Chama wenu.
Chama leo na kaubunda leo mpira.
Wewe.
Yaani Chama amerudi, yani jezi namba 17 amecheza kama kijana under 17 kaubonda mwanzo mwisho. Yaani kuna muda fulani pale alikomba wa kwanza, wa pili, wa tatu au kuona yeye hapo akamwekea Baleke ile.
Hiyo hapo.
Baleke wakagongana pale.
Huyu Chama ambao anamwambia mzee kaja kuishia Yanga, huyu ndo anaweza kufanya mambo yao kuwasomba watu.
Sasa wewe Chama kwa mzee Mzamiru Yassin atakuwa nani kiungo punda? Au Ngoma atakuwa nani? Chama under 17. Kijana mdogo, sura imekuwa kule alikuwa anamkondesha. Kule yeyote anacheza kule yeyote sasa hivi wewe muone. Wewe niambie Kibu Dennis, Kibu Dennis anaonekana babu.
Kumbe mtoto mdogo.
Mtoto mdogo shida kule. Timu haina kambi, timu hakina kiwanja, timu ndo kama vile ndo unavyoona. Msimamizi wa mirasi ndo anaamua kuwataja familia yake, baba, mama, mtoto, mjomba, shangazi. Timu haieleweki, kiongozi nani? Leo anatoka huyu, leo anapinduliwa, jaribu tena, kesho Mudi anakuwa mwenyekiti, Mudi anapinduliwa na kujaribu tena. Timu vulu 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 vulu, tamani kile timu.
Wewe mwalimu. Sawa. Tuzungumzie sasa dabi ya Kariakoo tarehe 8. Maana tayari tumeshawaona nyinyi Young Africa kile ambacho mmekiandaa pre-season, na wao jana wamesema ile mafichoni kule Egypt wameyaonesha hapa dhidi ya APR. Unaona upinzani wa kiasi gani tarehe 8 hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa?
Walicheza first half jana. Hawana shoot off target on target hata hii. Kwa APR nafasi ya pili kuna kombe la Kagame.
Si wameshinda lakini?
Unanielewa hoja yangu ya msingi? Yaani Kagame dhaifu. Ligi ya Rwanda nafasi ya 48.
Nane.
48 ligi ya Rwanda kwa ubora.
Ndio.
APR wanatoa jasho, wanasumbuana vile. Afu niambie ati Yanga Sports Club ndo kutana na wale.
Nyi Red Arrows hawajawatoa jasho leo.
Labda Sasa kuniambia tu jasho Red Arrows, nimekwambia bingwa wa CECAFA, yani Simba, si Azam, si nani.
Walikuwa laini.
Mkubwa wao ni Red Arrows kwa sababu ni bingwa wa CECAFA, kwa sababu zote ziko kwenda CECAFA.
Na huyo APR ambaye amefika naye hatua ya fainali michuano ya CECAFA mpaka kana matuta.
Nafasi ya pili, nafasi ya pili APR sio bingwa, mimi nazungumza bingwa.
Ndio.
Unatambulika katika heshima ukiwa bingwa, sio nafasi ya pili. APR nafasi ya pili sio bingwa.
Ndio.
Unasema Red Arrows ameweka historia kuwa ni bingwa kombe la Kagame Cup. Unanielewa? Ni mtu mkubwa. Yanga Sports Club ni bingwa. Sisi hatuwezi kucheza na timu za nafasi ya pili, nafasi ya ngapi, sio level yetu. Sisi tunatafuta bingwa. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Tumetafuta bingwa, tulikuwa tunamtafuta Wydad ametukimbia, amekuja Red Arrows bingwa wa Zambia, bingwa wa Kagame, kapigwa. Kapigwa sio kupigwa tu, na kapigwa mpira mkubwa mno ambao hajawahi kuona tangu akumbwa kwake. Alitamani maji yaitemma. Yaani dakika 15 za mwisho bila refari kupiga filimbi, wale wote wangetoka uwanjani.
Sawa na mwalimu, mimi tutazungumza mengi, tusubiri hiyo siku ifike bwana.
Shukrani.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.